Basi wapendwa, busara ya maandiko matakatifu aliyoitumia Yohani Mbatizaji alisema Kristo alipokuja yeye inabidi apungue, Kristo afanye nini? Aongezeke. Na mimi sasa napungua, Padre Peter Ndekeria anaongezeka. Hiyo ndio baba mtakayekuwa naye. Nitumie fursa hii kuwashukuru wote Wananzega wote bila kutaja makundi, wote mlivyoshirikiana nami na mlivyoniaga kwa Jumapili iliyopita. Kwa kweli sikutazamia kulingana na hali tulio nayo hii ya michango hii. Nachoweza kusema tu Mungu awabariki, na nitakuwa kila ninapoadhimisha ibada zangu nikiwa hapa hapa, kabla sijaenda na huko ninakokwenda, nitawakumbuka Wananzega wote. Nitaziombea familia zenu, nitaombea kazi zenu, shughuli zozote za halali mnazozifanya na wanaparokia kwa ujumla, na hii kazi iliyoko mbele yenu itakuwa kwenye sala zangu. Mmenipa faraja kubwa sana tangu tulipozindua harambee. Nilikuwa natazama tu, sijaona mmepungua kanisani, kwanza ndio mnazidi kuongezeka. Hizi benchi hapa mbele zilikuwa hazikai watu. Nasifu moyo huo. Kumbe hii kazi kwa kweli tulipoianzisha, Mungu alikuwa nasi na ataendelea kuwa nasi, na naomba tusirudi nyuma. Ninaondoka nikiwa na faraja kwamba kanisa hili litakamilika, na Mungu akitujalia uhai sote, siku ya kuzinduliwa msinisahau kunialika. Nichukue nafasi kukushukuru Padri Leonce Maziku. Tulikuwa wanafunzi enzi hizo huko Kibosho, tumefuatana hivyo tukawa mapadre. We ukaja hapa mwaka 90 na ngapi? 92. Mimi nilikuwa Dar es Salaam huko, nikatoka Dar es Salaam nikatumwa jimboni huko wakati wa mzee Marco Mihayo, nikakuta Mario Mgulunde, nikakuta umeenda masomoni, na nikaja Busongo na baadaye nikaja parokia hii. Ukatoka masomoni, nilikualika hapa kutoa semina, ukaja tena ukaenda Sauti kwenda kufundisha. Nimerudi awamu ya pili, tumekutana. Leo umekuja kuhamasisha kuhusu usomeshaji wa mafrateli. Ninakushukuru kwa homilia uliotoa na mafundisho uliotoa. Asante na Mungu akubariki katika utume wako, atubariki sisi sote na karibu tena. Na nakukaribisha Ifunde huko Kahama ukipata nafasi. Ni kwa wazazi wako eh? Basi taenda kuwahudumia baba wadogo na mashangazi sijui na atuseme ni wajukuu wako huko sasa, maana tumezeeka. Taenda kuwahudumia. Basi wapendwa, nisipoteze muda mwingi. Asanteni na Mungu awabariki. Bahati mbaya basi ndugu yetu Padre Ndekeria ametumwa hapa, mipango ya Mungu imekuwa hivyo. Mama yake alikuwa Muhimbili na ameaga dunia. Tumemwombea kwenye ombi la misa asubuhi. Roho ya marehemu Mama Ida Marandu ipate rehema kwa Mungu, apumzike kwa amani. Kwa hiyo basi yuko tu ndio, kwa sababu ni kazi zetu za kitume, lakini yuko ndani ya majonzi. Kesho asubuhi ataanza safari kuelekea nyumbani kwa maandalizi ya mazishi. Wote kule nyumbani walishatoka, wako makazini huko na yuko kwenye kanisa, na ndugu yake pia ambaye ni padre ndio anashughulikia mwili kule Muhimbili. Kwa hiyo kesho ataenda nyumbani kuandaa taratibu, maana hakuna mtu kule nyumbani, ni mama alikuwa amebaki huko peke yake. Basi mwenyekiti, kama kuna lolote la kusema muendelee. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani.